Sikiliza Mungu wako anakuambia nini. Wacha kusikiliza mwanadamu anakueleza nini.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana kuna wakati wa kuongea mambo ya mwili.
Ndio.
Kwa utamkuta mtumishi, mtapiga story katika mambo ya mwili.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ni yeye sasa na akili zake.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ameachiwa nafasi ya yeye kuishi kama mwanadamu.
Amina.
Atapiga story, atakusikiliza.
Ndio. Amen.
Alafu kuna saa atakuwa sio yeye bali ni yule Roho atendaye kazi ndani yake, anaongea na wewe.
Amina. Amen. Amen.
Angalia mazingira unayoongea na mtumishi.
Eh. Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Kwa kuwa masikio huwa yanatiwa uzito.
Amina.
Adui ana uwezo wa kuyaweka masikio yako yakawa mazito.
Ndio. Amina.
Leo yatakombolewa kwa jina la Yesu.
Amen.
Leo yatafunguliwa kwa jina la Yesu.
Amina.
Kila sikio linalosikia sauti yake lazima likafunguliwa kwa jina la Bwana Yesu.
Eh. Amina.
Kwa jina la Bwana Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Kitabu cha Yeremia. Yeremia 7:25-28. Na wewe mwingine Yeremia 20 mstari wa 8 mpaka wa 10. Mungu mara nyingi husema na watu wake kupitia watumishi wake.
Amina.
Mungu mara nyingi husema na watu wake kupitia watumishi wake.
Amen. Amina.
Soma.
Amen. Nitasoma kitabu cha Yeremia sura yake ya 7 mstari wake wa 25 hadi wa 28. Nitasoma kwa jina la Yesu. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu ninyi, nikiamka mapema kila siku
Ndio. Akiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hamtaki kusikia
na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza wala kutega sikio lao,
wala hamtaki kusikia wala kutekeleza yale wanayowaambia.
Bali
Anasema tangu wakati wa babu zenu mpaka leo Mungu amekuwa akiamka asubuhi na mapema akiwatuma manabii wake juu ya watu wake, lakini watu wake hawakutaka kuwasikia.
Amina. Amen. Amina. Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Kinachosababisha wasisikie ni nini?
Ndio.
Sikio lao tayari adui amefanya nini?
Ndio.
Ameliwekea uzito, ameziba.
Amina.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sikio lako likizibwa, mawasiliano yako na Mungu yanafanya nini?
Ndio.
Yanakatika. Kama mawasiliano yanakatika, hautapewa haja ya moyo wako, wala hautaweza kupeleka haja ya moyo wako.
Amina. Amina. Amen.
Haja ya moyo wako utasukumwa na shetani.
Ndio. Eh.
Shetani atakwambia nenda mbele za Mungu, kamwambie Mungu naomba gari.
Amina.
Unajua hayo ni maombi fulani ambayo hayaelewekagi, eh?
Amina.
Amina.
Mungu naomba gari, Mungu naomba gari, Mungu naomba gari. We gari kanunue kwa akili yako.
Amina.
Sijui unanielewa?
Amen.
Haya maombi ya kusema Mungu naomba gari, Mungu naomba nyumba, sio akili yako na baraka zinazotoka kwa Mungu zikupeleke ukapate gari.
Amina.
Kule mbinguni Mungu atengenezi magari, anatengenezwa Japani.
Amina.
Amen.
Haleluya,
Amen.
Amina.
haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Hebu rekebisha kuomba kwako.
Amen.
Amina.
Rudi kwenye maombi yenye haja, rudi kwenye maombi yenye mshiko, rudi kwenye maombi yenye sababu, rudi kwenye maombi yenye haja, yenye tija, yatakayopelekea wewe kupokea.
Eh. Amen. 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 Ndio.
Utakapo hivi ukipokea milioni 10, 20, 30, si ndio utapanga hii milioni 20 nikanunue gari?
Amina. Amina.
Amina.
Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Sijui unanielewa vizuri.
Amen.
Baada ya kupata, unapataje sasa?
Amina.
Rudi kwenye mfumo wa Mungu utakaopelekea wewe kupata pesa.
Ndio. Amina.
Utakapopata pesa, haja ya moyo wako ni gari, pesa ziko mkononi, nenda kanunue unachotaka.
Amina.
Amen.
Yaani wewe unafunga na kuomba, unasema nataka gari.
Eh. Amina.
Kule kuna kiwanda.
Amina.
Alipo hilo gari ese.
Amen.
Badilisha namna ya kuomba. Nielewe kidogo mtu wa Mungu.
Amina.
Nielewe kidogo mtu wa Mungu.
Amen.
Rudi kwenye taratibu za kimungu.
Amina.
Taratibu za kimungu zitakupelekea kutimiza lile kusudi lililoko la Mungu na la kwako.
Amina.
Amen.
Taratibu la Mungu litakupeleka kuona wewe una haki ya kupata gari.
Ndio. Ndio.
Una haki.
Amina.
Ndio maana Daudi anakuambia sijapata kuona mwenye haki wa Mungu akifanya nini?
Amina.
Sasa kwa nini wewe unaachwa?
Amen.
Amen.
Unaachwa kwa sababu sikio lako limefungwa.
Amina.
Hivyo hauendi kwenye taratibu ya maana yake hausikii tena Mungu anakuambia nini.
Amen. Nini? Amina.
Kama husikii Mungu anakuambia nini, Mungu hawezi kukubariki.
Ndio. Amen.
Mungu hawezi kukupa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawezi kukupa.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Hebu rudia bwana msomaji.
Amina. Nitarejea. Tokea siku ile baba zenu walipotoka katika nchi ya Misri hata leo, nimewatuma watumishi wangu wote manabii kwenu nyinyi, nikiamka mapema kila siku na kuwatuma, lakini hawakunisikiliza
Ndio. Ndio. Na kuwatuma. Lakini hamtaki kusikiliza
wala kutega sikio lao, bali
wala kufanya nini?
kutega sikio lao, wala kutega sikio lao.
Hawakutaka kumpa Mungu sikio.
Amina.
Yaani maana yake ni nini?
Ndio.
Nabii ametumwa, anakwambia jiandae, mwaka huu kutakuwa na njaa.
Amina. Ndio. Amina.
Wewe unasema wapi bwana, mvua inanyesha, bado mwezi wa mvua, mvua itanyesha, kwa hiyo tutapata tu.
Amina. Amen.
Haya, huu nabii unatokaga kila siku, amezoea kutuambia kila siku.
Amina.
Kumbe Mungu amemwagiza, hukutaka kumpa nini?
Sikio.
Sikio.
Amina.
Hukutaka kumpa sikio. Haleluya.
Amen.
Unataka ya akili. Akili zako tayari zimelogwa.
Ndio. Amina.
Tayari wachawi wameloga akili zako.
Ndio. Amina.
Ndio maana kuna mambo unafanya kwa akili za kulogwa.
Ndio. Amen.
Kuna mipango unapanga kwa
Amen.
Ndio.
akili za kulogwa.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ehe, maliza.
Amina. Bali walifanya shingo yao kuwa ngumu,
Walifanya shingo zao kuwa ngumu.
walitenda mabaya kuliko baba zao.
Walitenda mabaya kuliko baba zao.
Nawe utawaambia maneno hayo yote, lakini hawatakusikiliza.
Ehe. Ndio.
Nawe utawaita, lakini hawatakuitikia.
Hawatakuitikia.
Nawe utawaambia, taifa hili ndilo lisilosikiliza sauti ya Bwana Mungu wao.
Taifa hili ndilo lisilosikiliza sauti ya Bwana Mungu wao. Sasa wana Galilaya, sisi sio tusiosikia sauti ya Mungu.
Eh. Amen.
Sisi ni wale tunaosikia sauti ya Mungu, na Mungu atusaidie tuendelee kuisikia sauti yake, tusiwe na shingo ngumu.
Eh. Ndio. Amen. Ndio. Amen. Amen. Amen.
Liwe ni taifa ambalo Mungu anajivunia watu wake.
Ndio. Amina.
Mungu anasema nikiwaagiza wana Galilaya namna hii, wanakwenda namna hii.
Ndio. Amina. Eh.
Nikiwaambia hivi, ninawapenda wana Galilaya, nitawalinda wana Galilaya, nitawabariki wana Galilaya, nitawaponya wana Galilaya, nitawavusha wana Galilaya, kwa kuwa nimewapenda, wamenipa sikio lao.
Ndio. Amen. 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 Amina.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Ehe.
Amina. Sauti, amina. Nawe utawaambia taifa hili ndilo lisilosikiliza sauti ya Bwana Mungu wao, wala kupokea mafundisho. Uaminifu umepotea, umekatiliwa mbali na vinywa vyao. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Isaya 59:1-2. Na wewe mwingine 50, Isaya 50:4-11. Tusome. Sikio la Mungu sio zito.
Amen.
Lisiweze kusikiliza.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Dhambi husababisha kutosikia sauti ya Mungu.
Amina. Amina.
Dhambi inasababisha tusisikie sauti
Amen. Ndio. Ya Mungu.
Ya Mungu.
ya Mungu.
Amina.
Kitabu cha Isaya sura yake 59 mstari wake wa kwanza na wa pili. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ndio.
Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka.
Tazama.
Amina. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Ndio. Sikio lake sio zito. Ndio.
Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake,
Ndio. Dhambi zenu zimeuficha uso wa Mungu,
Amina.
msiuone, hata hataki kusikia.
usiwaone. Hata hataki kufanya nini?
Kusikia.
Kusikia.
Mnapiga kelele, wakati mwingine una dhambi lakini ni muombaji.
Amina.
Wewe ni muombaji mzuri, lakini Mungu hataki kukusikia kwa sababu ya dhambi ulionayo.
Amina.
Maombi yako yanageuka kuwa kelele mbele za Bwana Yesu.
Amen. Amina.
Hivyo tunapaswa kuacha dhambi ili maombi yetu yasikike mbele za Mungu.
Amen. Ndio.
Mungu ayapokee maombi yetu.
Amina. Amen.
Mungu apokee sala zetu.
Amen.
Mungu apate kutujibu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Adui shetani anafanya nguvu kubwa ya kukufanya uwe mtenda dhambi.
Ndio. Amina. Amina.
Yaani yule mtu anayetaka kukuloga, mtu anayetaka kukuharibu, kitu cha kwanza anachokifanya kwa bidii ni kukukosanisha wewe na Mungu wako.
Ndio. Amina. Ndio. Amina.
Anakukosanishaje? Anakufanya, ndo pale unaona mtu anatupiwa roho ya uzinzi, roho ya uongo, roho ya utapeli, anatupiwa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Akishaanza kuyafanya yale, anakosana na nani?
Ndio. Na Mungu.
Alafu yule mchawi ndipo anaanza kumloga.
Eh. Amina.
Yaani kuna vitu unatupiwa kwanza, vinakukata mawasiliano yako.
Amina.
Unakuwa wewe umekuwa unalindwa kwa sababu ukimwita Mungu akufunike, Mungu anasikia na kufunika.
Amina.
Umekuwa ukimwambia Mungu nibariki, Mungu anasikia, Mungu analeta baraka.
Ndio.
Sasa huyo adui anachokifanya, anakata haya mawasiliano.
Amina. Eh. Amina.
Ukimwambia Mungu nilinde, Mungu hayupo akulindi, kwa sababu sauti yako inakuwa ni nini?
Eh. Amina. Ndio.
Chafu.
Amina.
Anachokifanya sasa yeye anakushambulia.
Amina.
Ngao yako, ulinzi wako ameuondoa.
Ndio. Amina.
Kwa hiyo watu wa Mungu, kuna dhambi nyingi mnazozifanya sio za kwenu, ni dhambi za mtesi wako.
Amina. Amen. Amina.
Yaani mtesi wako ndio amekutupia hayo unayoyafanya yanayomchukiza Mungu.
Eh. Eh. Amen. Amen.
Hujanielewa vizuri mtu wa Mungu?
Amina.
Twende niseme kwa lugha hii utanielewa.
Ndio.
Mchawi amejua mie tayari mlango wa kufanikiwa kwako umefunguka.
Amina. Amina. Amina.
Wewe bado haujaja eh?
Ndio.
Lakini yeye ameshauona mlango wa Mungu wa kufanikiwa kwako, ameuona.
Ndio. Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeye hataki wewe ufanikiwe.
Amen. Amen.
Sawa sawa.
Amina.
Hataki wewe ufanikiwe.
Amen.
Anachokifanya ni nini? Anaondoka kwa sababu anajua mafanikio yako yanatoka kwa Mungu.
Amina.
Anaondoka, anatafuta njia atakayokukosanisha wewe na Mungu wako.
Amina. Amen. Amina.
Haji akakwambia twende tukanywe pombe.
Ndio.
Haji akakwambia twende tukazini.
Hapana.
Anakuja kwako, anakubebesha maroho.
Eh. Amina.
Yale maroho yanaanza kufanya kazi ndani yako.
Ndio. Amen.
Unaanza kutenda mambo mabaya, unaanza kuwaza mambo mabaya, unaanza kuongea mambo mabaya.
Ndio. Amen. Amen.
Sauti ya Mungu inakatika kwako.
Ndio. Amen.
Alikuwa anakuambia Jumatano uende posta, kuna mtu utakutana naye barabarani, kuna mtu nitakuunganisha naye, huyo atakuonyesha njia za kupita ukafanikiwe.
Amina. Ndio. Amina.
Panakatwa. Jumatano mawasiliano yako na Mungu.
Ndio. Mekatwa. Amina.
Ndio maana
Ndio.
kuna watu wanakujaga kwako kwa bidii, wanatafuta urafiki.
Ndio. Amina.
Yaani unashangaa ghafla, fulani ananitaka urafiki sana.
Amina.
Fulani ananitaka urafiki sana. Ghafla alikuwa sio rafiki yangu, lakini ananitaka kwa nguvu urafiki.
Amen. Amen.
Yamkini amebebeshwa silaha za kukuharibu wewe.
Amina. Amina.
Ameambiwa wewe ndio mlango, msogelee, ukafungue mlango, sisi tushushe makombora.
Ndio. Amina. Ndio. Eh. Amina.
Sio kila anayekusogelea anakuja kwa wema.
Amen. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya mtu wa Mungu.
Amen.
Ndio maana nakwambia unaweza ukawa umeokoka na shetani anateseka kwa ajili yako.
Ndio. Amina.
Shetani ana uwezo wa kumleta mtu akaja kanisani na yeye kusali, lakini yuko kwa kazi maalum.
Ndio. Amina. Amina.
Yuko kwa kazi maalum.
Amen.
Ametumwa kwa ajili yako ili aje akuharibu.
Amen. Amen.
Anachokifanya ni nini? Anaingia na yeye kanisani kama muumini, anasali na yeye kanisani kama muumini, alafu anakusogelea wewe.
Amina. Amina.
Akishamaliza kupanda ile roho, huyo na kanisa anaacha.
Eh. Amina.
Mateso yanaanza kukudondokea, lakini amemaliza kazi aliyotumwa.
Yes. Amina.
Iweni makini watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Isaya sura yake 50 mstari wake wa 4 hadi wa 11. Nasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao.
Bwana rudia tena.
Bwana Mungu amenipa ulimi wa hao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka.
Ndio. Ehe.
Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
Uniamsha asubuhi baada ya asubuhi.
Amina.
Amina.
Ehe.
Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amenizibua sikio langu.
Anasema ukuamsha asubuhi,
Amina.
Amina.
sikio lako lipate kusikia
Amina.
Amen.
kama mtu afundishwaye.
Amen.
Amen.
Mtu afundishwaye huenda darasani akamsikiliza mwalimu, kwa sababu mbele yake mitihani inakuja ya kumpeleka viwango vingine, ya kumpeleka daraja lingine.
Ndio. Amina. Amina. Amen.
Kama hujaelewa mafundisho, hautaweza kwenda daraja lingine.
Ndio. Eh. Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 5. Bwana Mungu amezibua sikio langu.
Bwana rudia hapo.
Amina. Bwana Mungu amelizibua sikio langu.
Bwana Mungu amenizibua sikio langu, na leo sikio lako lizebolewa kwa jina la Yesu.
Eh. Amina. Eh. Yes. Yes. Amina.
Lizibuke sikio lako.
Yes, amina.
Hebu shika sikio lako.
Eh.
Kamata sikio lako.
Jesus.
Shika masikio yako, mtu wa Mungu.
Yes.
Yesu anataka kuzibua sikio lako.
Yes.
Sikio lako lipate kuzibuka.
Yes.
Masikio yako yapate kuzibuka.
Eh.
Kwa jina la Bwana Yesu. Kwa jina la Bwana Yesu.
Yes.
Kwa jina la Bwana Yesu.
Eh. Yes.
Shika vizuri masikio.
Eh. Jesus. Jesus.
Kuna tofauti ya kushika na kuziba. Mimi nimekuambia shika sikio lako.
Yes.
Shika sikio lako.
Jesus.
Sema, Ee Bwana Yesu, mchana wa leo, mchana wa leo, nakemea, nakemea kila kilichoziba sikio langu, ninakiamuru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kiungue moto, kiungue moto, kiungue moto, kiungue moto, kiungue moto, sikio langu, sikio langu lifunguliwe, sikio langu lifunguliwe, lifunguliwe, lifunguliwe,
Eh, Bwana Yesu. Mchana wa leo. Mchana wa leo. Nakemea. Nakemea kila kilichoziba sikio langu. Nakiamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kiungue moto. Kiungue moto. Kiungue moto. Kiungue moto. Kiungue moto. Sikio langu. Sikio langu. Lifunguliwe. Sikio langu. Lifunguliwe. Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Hilo sikio.
Sikio.
Lifunguliwe.
Lifunguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Haya, ziba sikio lako sasa. Ziba sikio lako. Sasa unaziba, unazibua. Unaziba, unazibua. Yaani unaziba, unazibua. Unaziba, unazibua. Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Sema ee Bwana Yesu.
Ee Bwana Yesu.
Kwa neno la leo.
Neno la leo.
Kwa neno la leo.
Kwa neno la leo.
Sikio langu lizibuliwe.
Sikio langu Lizibuliwe.
Sikio langu lizibuke.
Sikio langu Lizibuke.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikio langu zibuka.
Sikio langu Zibuka.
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 Zibuliwa.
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 Sikio langu.
Sikio langu.
Sikio langu.
Sikio langu.
Sikio langu.
Sikio langu.
Lizibuke.
Lizibuke.
Lizibuliwe.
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 Zibuka.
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 Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sikio lako lizibuliwe.
Yes.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Amina. Bwana Mungu amezibua sikio langu.
Ndio.
Wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma.
Wala sikuwa mkaidi. Wala sikurudi nyuma.
Amina. Mstari wa 6. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fedheha.
Sikuficha uso wangu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mungu hakuficha uso wake.
Amina.
Wakati anashambuliwa.
Amina.
Alisimama na uso wake.
Amina.
Akawaambia nipe. Ndio maana nawaambia wakikupiga shavu hili, geuza na hili la pili nalo wapige.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu mng'oa ndevu anang'oa ndevu.
Amen.
Ndio maandiko yanasema.
Ndio.
Unaelewa kwa nini anasema kung'oa ndevu? Maana yake aliyekuwa mwanaume ameondolewa wanaume wake.
Amina.
Ndio maana ya kung'olewa ndevu.
Ndevu. Amina.
Sijui unanielewa kidogo, mtu wa Mungu.
Amen.
Umevuliwa ile heshima ya wanaume, heshima ya ubaba.
Amina. Amina. Amen.
Amina. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na ng'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu sipate fedheha na kutemewa mate.
Ndio.
Maana Bwana Mungu atanisaidia.
Kwa sababu nani anakusaidia?
Yesu mwenyewe.
Yesu anakusaidia mwenyewe.
Amina.
Wacha wakushambulie, lakini Yesu atakusaidia.
Amen.
Amen.
Wewe ng'ang'ana kukaza kumtazama Yesu.
Amen.
Mashambulizi yao yupo akusaidiaye, yupo akukingae.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Amina. Kwa sababu hiyo sikutahayari.
Sikutahayari.
Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume.
Kama nani?
Gumegume.
Kama gumegume.
Amen.
Ehe.
Nami najua ya kuwa sitaona haya.
Sitaona Sitaona Haya.
haya. haya. Amina.
Shetani amke sana na vurugu juu yako. Lakini kazana kumwangalia Bwana Yesu.
Amen.
Wala usione haya.
Amina.
Wala utaona haya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ehe.
Yeye anipatiaye haki yangu yu karibu.
Yeye akupatiaye haki yako
karibu.
Yuko karibu.
Amina.
Usione taabu imekuwa kubwa sana, haki yako iko usoni mwako. Wacha wakaze kukuondolea haki yako.
Amina.
Lakini yuko akurudishiaye haki yako.
Amen.
Saa ya Bwana itatimia.
Amen.
Na haki yako utarejeshewa kwa jina la Bwana Yesu.
Utarejeshewa. Amen.
Ni nani atakayeshindana nami?
Ni nani atakayeshindana na Bwana Yesu?
Amina. Na tusimame pamoja.
Na tusimame pamoja.
Ni nani aliye hasimu yangu? Na anikaribie basi.
Na anikaribie basi.
Tazama.
Tazama.
Bwana Mungu atanisaidia.
Bwana Mungu yuko upande wangu, anisaidie.
Amen.
Ndio maana nakwambia hakuna sababu ya kumkimbia adui yako.
Amen.
Hakuna sababu ya kumkimbia mtesi wako.
Amen.
Mwambie niko hapa, fanya unalotaka kufanya.
Amina.
Mungu wangu hana muda wa kushindana na wewe.
Amen.
Fanya, maliza unaotaka kuyafanya.
Ndio.
Alafu Mungu wangu akaanzia hapo ulipomalizia wewe.
Amen. Amina.
Ulipomalizia wewe ndipo Mungu wangu atakapokwenda kuanzia.
Amen. Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amina.
Hivyo Unashambuliwa, unaonewa, wacha kulia, wacha kufanya nini?
Amina. Amen.
Kulia.
Kaza kumfuata Bwana Yesu.
Amina.
Najua kuna maumivu, najua kuna machungu, lakini kazana kumwita Bwana Yesu.
Ndiyo. Amen. Amina.
Mwambie wewe ndio msaada wangu, wewe ndio ushindi wangu.
Amen. Amina.
Atakuja akusaidie, hata kuacha uwajibike.
Amina. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Ehe.
Ni nani atakayenihukumu kuwa mkosa?
Ni nani wewe?
Amina.
Ah, tazama,
Tazama, hao wote watachakaa kama vazi, watachakaa kama vazi.
hao wote watafanya nini? Nakwambia hao waliojipanga kukuchakaza wewe
Amina.
Amina.
watachakaa kama mavazi ya chakaavyo,
Amen.
na hawataelewa nini. Unajua kuna tofauti ya kuzeeka na
Amina.
Kuchaka.
kuchakaa.
Amina.
Kwa unaweza ukawa ni kijana mdogo ukaonekana kama babu, sio kwamba umezeeka, ni kwa sababu umechakaa.
Amina. Amina. Hapana. Amina.
Unanielewa kidogo mtu wa Mungu?
Amen.
Unanielewa kidogo mtu wa Mungu?
Amen.
Kinachokufanya uonekane mzee sio kwamba umezeeka umri mkubwa.
Ndio. Hapana.
Umefanya nini?
Umechakaa.
Umechakaa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Ndivyo ambavyo watakaohangaika na wewe watachakazwa, watachakazwa.
Eh. Yes. Amina. Watachakazwa. Amina.
Haleluya! Mungu atawachakaza washindanao na wewe, wakupigao wewe, Mungu atawachakaza.
Amen. Amen. Eh. Eh. Amina.
Kuna watu watakula chakula hawataelewa chakula kinaenda wapi.
Amen.
Kila wanapozidi kula chakula ndivyo wanavyozidi kukonda.
Amina. Eh. Yes, amen.
Wanahangaika kula kuku, ndivyo wanavyozidi kukonda.
Eh. Amen.
Wanaenda kula pizza, ndivyo wanavyozidi kukonda.
Amen. Amina.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Sijui unanielewa kidogo mtu wa Mungu.
Amen.
Unaweza ukaenda kuvaa gauni la 300,000 na mwingine akavaa gauni la 10,000.
Eh. Amina.
Aliyevaa gauni la 10,000 akatoka amependeza kuliko aliyevaa gauni la 300,000.
Eh. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unaweza ukapuliza manukato mazuri, lakini mwingine akapuliza vinukato vya Manzese, lakini akanukia vizuri kuliko wewe.
Ndio. Amina. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amina.
Kwa kuwa Mungu amekuchakaza,
Ndio. Amina.
ni afadhali uchakazwe na wachawi, uchakazwe na shetani.
Amina. Amina. Amen.
Ukikimbilia kwa Mungu, Mungu atakutengeneza.
Ndio. Amina.
Ukichakazwa na Mungu, hakuna utakakokimbilia,
Eh. Hakuna.
hakuna utakakokimbilia.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Ukichakazwa na Mungu, utaama kanisa kwa kanisa, watumishi kwa watumishi, manabii kwa manabii, hautapata ufumbuzi.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina.
Kilichofungwa duniani kimefungwa na mbinguni.
Eh. Amen.
Hakuna mbingu itafunguka kwa ajili yako isipo wewe kurudi na kufunguliwa pale ulikofungiwa.
Hakuna. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Mungu yule yule aliyekufunga ndiye Mungu huyo huyo atakayekwenda kukufungua siku utakapogundua na kujinyenyekeza na kutubia.
Ndio. Amen. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Hivyo angalia usije ukachakazwa ukaanza kusema wachawi wameniloga, wachawi wameniharibu.
Amina. Amen. Amina.
Kumbe maovu yako yamesababisha ukachakazwa kama nguo.
Amen. Ndio. Basi. Amina.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya, watu wa Mungu.
Amen.
Aha.
Nondo atawala. Mstari wa 10. Ni nani miongoni mwenu amchaye Bwana, aitiiye sauti ya mtumishi wake?
Ndio.
Yeye aendaye katika giza, wala hana nuru, naye alitumainia jina la Bwana na kumtegemea Mungu wake.
Eh. Ah.
Tazama, ninyi nyote mwashao moto, mjifungiao hiyo mienge, endeni ninyi katika mwali wa moto wenu.
Tazama.
na katikati ya mienge mlioiwasha. Mtayapata haya kwa mkono wangu, mtalala kwa huzuni.
Haleluya.
Amina.
Mienge mlioiwasha
Amina.
Ndio.
na moto mlioiwasha, anasema nendeni, nendeni nayo.
Amen. Amina.
Nendeni huko kwenye huo moto.
Amen.
Nendeni huko kwenye hiyo mienge mlioiwasha.
Amina. Amen.
Kama umewasha moto wa magonjwa ukamwashia mwenzako, utatembea katika huo moto wa magonjwa.
Ndio. Ndio.
Kama umemwashia mwenzako moto wa umaskini, utatembea katika moto wa umaskini.
Amina. Ndio. Amen.
Kama umemwashia mwenzako moto wa kukataliwa, utatembea katika moto wa kukataliwa.
Amina. Amen.
Anasema enendeni katika huo mliouwasha.
Eh. Amina.
Usimwashie mwenzako moto.
Amina.
Usiwashe moto mbaya kwa mwenzako.
Amina.
Saa inakuja utaenda katika njia hiyo hiyo.
Amen.
Njia hiyo hiyo.
Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Lisikieni neno la Mungu mkatubu.
Amen.
Lisikieni neno la Mungu mkatubu.
Amina.
Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Mkatubu kabla moto mliouwasha haujaanza kuwachoma ninyi wenyewe.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mathayo, Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari wa 14 na wa 15. Na wewe mwingine Matendo ya Mitume sura ya 7 mstari wa 51 mpaka 57. Twende tusome.
Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura 13 mstari wa 14 hadi wa 15. Nasoma kwa jina la Yesu. Na neno la nabii Isaya linatimia kwao likisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito.
Imekuwa mizito.
Amina. Na kwa masikio yao hawasikii vyema,
Kwa masikio yao hawasikii tena vyema.
Amen.
na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka nikawaponya.
Yeah.
Amina.
Watu wenye shingo ngumu, haleluya, na wasiotahiriwa huwa wanampinga Roho Mtakatifu.
Amina. Amen. Ndio. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Kusikia wanasikia, lakini kuelewa hawataelewa.
Ndio. Hawaelewi. Amina.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Unajua neno la Mungu, neno la Mungu, neno la Mungu ni lile lile jana, leo na hata milele.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya watu wa Mungu.
Amina.
Lakini cha tofauti ni kwamba neno la Mungu ni la majira na nyakati.
Amina.
Kuna neno linazungumza ya hapa leo hivi, kesho linazungumza pale vile, kulingana na Mungu anataka kukusemesha kitu gani.
Amina. Ndio. Amina.
Haleluya mtu wa Mungu, haleluya mtu wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo usikariri neno la Mungu, bali lielewe neno la Mungu.
Amina. Amen.
Haleluya, Mungu atakusaidia sana.
Amina. Amina.
Matendo ya Mitume.
Kitabu cha Matendo ya Mitume sura yake ya 7 mstari wake 51 mpaka ule 57. Tasoma kwa jina la Yesu. Enyi wenye shingo ngumu,
Enyi wenye shingo ngumu,
msiotahiriwa mioyo wala masikio,
msiotakasika mioyo yenu wala masikio yenu.
siku zote mnampinga Roho Mtakatifu.
Siku zote, siku zote, siku zote. Kinachosababisha wawe wapinga Kristo ni nani? Wapinga Roho Mtakatifu ni kitu gani?
Mioyo
Masikio yao.
Amina.
yameziba.
Masikio yao hayajatakasika.
Amen.
Ndio maana anasema enyi wenye shingo ngumu na ninyi msiotahiriwa masikio yenu.
Amina. Ngumu. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hawa wanampinga Roho.
Takatifu.
Tifu.
Haleluya.
Amina.
Wanakuwa wapingaji wa Roho kwa sababu roho ya mizimu aidha inakaa ndani yao, au roho ya uchawi inakaa ndani yao, au roho ya kiganga inakaa ndani yao, ama mapepo ama majini.
Amina. Ndio. Amina. Eh. Amina. Ndio. Amen. Ndio. Amen.
Wale wanaleta roho ya kupinga.
Ndio.
Amina.
Wanaziba masikio na kuyafanya masikio kuwa mazito.
Ndio. Amen.
Yesu akusaidie Jumapili ya leo.
Amen.
Masikio yako yatakasike na roho yako itakasike.
Amen. Amen.
Uanze kumsikiliza Bwana Yesu.
Amen.
Uanze kumwelewa Bwana Yesu.
Amina. Amen.
Amina.
Ehe.
Kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Ndio.
Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Hawakufanya nini?
Hawakumuudhi.
Hawakumuudhi. Tena wengine waliwaua kabisa.
Amina.
Yaani wale waliotumwa na Mungu kwa ajili ya faida za watu,
Ndio. Amina.
kwa ajili ya faida za watu walienda kuwaudhi.
Amen. Amina.
Yaani walifanya vitu vilivyowaudhi manabii wa Mungu.
Amen.
Mungu amewatuma watu wake, lakini wewe umekuwa kwazo kwa watu wa Mungu.
Ndio. Amina. Amen.
Wewe umekuwa mpingaji kwa kile ambacho Mungu amewatuma.
Amen. Amen.
Amina.
Hebu rudia Bwana, rudia hapo Bwana, rudia.
Amina. Mstari wa 52. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi?
Ni yupi? Ni wapi katika manabii wote waliotumwa na Mungu?
Amina. Ndio.
Nabii yupi ambao hakupingwa na babu zenu?
Amina.
Kila unayemwona nabii alikutana na wapingaji, alikutana na wazuiaji, alikutana na wakwamishaji, alikutana na waharibifu.
Ndio. Amina. Amen. Amina. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Yale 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 ya tangu babu zetu yako mpaka leo.
Ndio. Amen.
Wako wanaotumwa na shetani kwa ajili ya kukwamisha kazi za Mungu, kwa ajili ya kuzuia kazi za Mungu, kwa ajili ya kuzuia matendo ya Mungu.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Wako wanaotumwa
Wako. Amina.
ni wenye shingo ngumu, wenye masikio yasiyotahiriwa.
Amina. Amen.
Hawasikii habari za Mungu, bali wanasikia habari za shetani.
Amen. Amina.
Habari za shetani ndio furaha yao.
Amen. Amen.
Habari za dunia ndio furaha yao.
Ndio. Amen.
Habari za ufalme wa mbinguni ni machukizo kwao.
Ndio. Yes. Amina.
Hawatamani kuona wengine wakiwa na raha.
Amina.
Hawatamani kuona wengine wakiwa na maendeleo.
Amen.
Hawatamani kuona wengine wakiwa na kicheko.
Amen.
Wanatamani kuona vilio, lakini vilio vitaondolewa kwa jina la Bwana Yesu.
Eh. Eh. Amen.
Patakuwa na kicheko wala patakuwa na kilio kwa jina la Bwana Yesu.
Eh. Amen. Amen.
Furaha ya mbinguni itakuwa pamoja na waliookoka na waliouvaa wokovu watakuwa ndani ya furaha kwa jina la Bwana Yesu.
Eh. Amen. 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 Amen.
Amina. Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake.
Walifanya nini?
Waliwaua
Waliwaua. Wanaouliwa ni wakina nani hao?
manabii.
Manabii.
Amina.
Yaani walifika level wakawaua.
Amen.
Sasa haijalishi waliwaua kiroho au waliwaua kimwili, lakini walifanya bidii kuwaua.
Ndio. Amina. Kimwili. Amina. Amina.
Waliwaua.
Amen.
Ndio maana nakwambia usifikiri tu kuwa na Mungu bila kuwa na marafiki. Utakuwa kama Stefano, utapigwa mawe na utakufa kweli.
Amina. Ndio. Amina.
Lazima uwe na Mungu na uwe na maarifa. Ukiwa na maarifa, hata Yesu kuna wakati alitumia maarifa, akaona wameinama wanaokota mawe, akatumia maarifa ya kukimbia zake.
Amina. Ndio. Eh. Amina.
Amina.
Yesu hakusubiri yale mawe yamwangukie.
Amina. Ndio.
Alisema, mmekasirika kwa neno langu, mmekasirika kwa mafundisho yangu, mmekasirika kwa ninachowaambia.
Amina. Ndio.
Sasa mmeinua mawe mlipige.
Amina.
Okay, na mimi siko kupigana na ninyi, ngoja mimi niondoke.
Eh. Amen. Amina.
Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Hawa waliwaudhi manabii kwa sababu ya masikio yao, walisikiliza taarifa za dunia na shetani, wakawaudhi manabii, kwa sababu manabii walitumwa wawaambie wasikilize habari za Bwana Yesu.
Ndio. Amina. Ndio. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Amen. Amina. Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki.
Hawakutaka kabisa kusikia habari za Bwana Yesu.
Amina.
Yaani Bwana Yesu kambariki fulani.
Ndio.
Bwana Yesu kamponya fulani.
Aye.
Bwana Yesu kamtendea. Hawataki kusikia.
Amina.
Hawataki kabisa hiyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni wabinafsi sana.
Amen.
Wanajitaka wao wenyewe.
Amina.
Hawataki wengine waponywe.
Amen.
Hawataki wengine wainuliwe.
Amen.
Hawataki wengine wabarikiwe.
Ndio.
Haleluya.